Karibu sana katika sehemu ya 12 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mfungwa. Bila shaka itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi, hivyo nipende kutanguliza shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa nami pamoja kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Shukrani za pekee kwa wewe ambaye umepata kuisikiliza simulizi mwanzo mpaka mwisho kupitia SMX app, kwa kuwa najua utakuwa ulilipia kiasi fulani kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho huko. Heshima nazitoa kwako, lakini wewe pia ambaye unifuatilia kupitia YouTube channel ya asante sana sana kwa kuwa umekuwa ni sehemu kubwa ya kuweza kutia chachu kuandaliwa kwa simulizi hii. Asante mdau yote uliweza kuipata sehemu yote kupitia WhatsApp na sehemu yoyote ile, basi heshima zije kwako kwa kuwa umefuatilia simulizi mpaka mwisho kabisa. Na heshima hizi pia zimwendee mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Jafari Mpore, ambaye ndo katunga simulizi nzuri kweli kweli Mfungwa, ambayo naamini kwamba umeburudika na kuenjoy kweli kweli tangu mwanzo wake na hata mwisho wake tutakapokuwa tunamaliza. Mimi ni director weni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ndo waandaji wa simulizi nzuri na nyingine nyingi tu zinazopatikana huko katika YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia huko ndani ya SMX app. Basi ni siku nyingine uondo, nikukumbushe tulipoishia tu ni pale ambapo Seren alidai kwamba na yeye yuko ndani ya safari ya kwenda kuweza kumdhibiti Mr. Alex, ambapo kikosi kizima kiliamua kimepanga kwamba kiondoke kwenda kwa Mr. Alex ili kuweza kumshikisha adabu baada ya mambo yote aliyokuwa amewafanyia kama wote ndani ya kikosi hicho. Kilichoendelea basi twende pamoja ndani ya sehemu hapa, nitakujuza mengi tu ndani ya Mfungwa sehemu ya 12 na ya mwisho kabisa. Ni kweli ni haki yake na yeye kulifanya swala hili ili moyo wake upate kutulia, alisema Jennifer akimunga mkono mwenzake. Hakukuwa na kipingamizi, iliwabidi wakubaliana na maamuzi yao ya Sereni, japo alikuwa akimpumzisha siku zote kwa kuona ndio mtu tegemezi katika kampuni na miradi yote aliyoiacha marehemu baba yake, hivyo hakupaswa kabisa kushiriki kwenye misheni za hatari kama hizo. Waliondoka wote kama walivyokuwa wameenda kwa Mr. Dan, wakajipanga kwa lolote tu ambalo litaweza kutokea huko. Upande wa pili, Bwana Baro na makundi yake aliyokuwa amekodisha walikuwa wameshafika nyumbani kwa Mr. Alex na kukuta ulinzi ukiwa umeshamiri mahali pale. Aliwapanga watu wake jinsi ya kuweza kuzunguka nyumba nzima kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki mule ndani akiwa mzima. Walianza kusogea kwenye nyumba hiyo huku wale walinzi wakiwa wanawatizama tu wakiwa wanakuja na kuona kwamba hakuna usalama, hivyo wakawa tayari kwa lolote. Hata walipofika pale hawakutaka kuuliza lolote, wakaanza kutoa magongo yao na wengine wakiwa na marungu na kuanza kuwashambulia. Baro alikuwa akishambulia taratibu kabisa akiwa mwenye kujiamini huku akiingia ndani na baadhi ya wenzake wakielekea kwa Mr. Alex. Taarifa za uvamizi hizo zilimfikia mhusika ambaye muda huo alikuwa zake tu ndani ya habari. Alishtuka baada ya kusikia hivyo na kufanya vurugwe. Walinzi wake walimtoa hofu na kumhakikishia kwamba wanamwekea ulinzi madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba atakuwa yuko salama. Walitafuta njia mbadala ya kuweza kumtoa bosi wao mle ndani baada ya kuona adui zao wanazidi kuja tu zaidi ndani. Ilibidi watoke naye mle ndani ya chumba wakiwa na walinzi 8 hivi, wakiwa wamemwekea ulinzi Mr. Alex katikati, wakiwa wanatokea upande wa pili. Huku Baro alizidi kutoa kipondo tu kwa mlinzi aliyejitokeza mbele yake kutaka kumzuia asiende mbele. Jengo lote alikuwa analifahamu vyema kabisa na haikumpa shida kuongoza njia moja kwa moja hadi chumba ambacho Mr. Alex anapata kupumzika. Aliwaamuru vijana wake afungue mlango ule na wote wakazama ndani, wakaona chumba kikiwa kipo hakina mtu. Baro alistajabu vile, ikabidi wasachi chumba kile kila kona bila kufanikiwa. Haraka sana wakatoka na kutoa amri wapekue vyumba vyote mule ndani, huku wengine wakitoka nje na kuwapa kazi ya kuhakikisha kwamba hakuna anayetoka mule ndani. Muda huo Mr. Dan na Angela ndio walikuwa wakitoka kule walipokuwa wameelekea sehemu husika baada ya kina Baro kutangulia kuweka mambo sawa. Huku wakina Albert na wenzake nao ndio walikuwa wanafika eneo hilo, na kwa mbali waliona zogo likiwa linaendelea sehemu hiyo na kushuhudia watu wakiwa wanapigana. Waliona huenda kuna uvamizi mwingine unaoendelea, iliwabidi wasogee sehemu ile na kutulia kuangalia kwanza kinachoendelea. Ilikuwa ni vurugu mtindo mmoja kwenye nyumba ya tajiri huyo ambaye muda huo alikuwa akipitia njia ya uani akiwa na walinzi wake. Walipofika mbele wakaona kuna watu wakiwa wamesimama tu kuwazuia wasiendelee na safari yao. Ilimbidi Mr. Alex awekwe nyuma ili walinzi wake wapate kuwadhibiti watu wale, na sekunde kadhaa tu likaanza varangati baina ya makundi hayo mawili, huku Mr. Alex akiwa pembeni akiangalia tu. Tukio hili jinsi lilivyokuwa linakwenda, kadri anavyozidi kuangalia ndipo alipokuwa anapata kuona watu wake walivyokuwa wanazidiwa, japo nao walibahatika kuwapiga watu kadha wa kadha wakadondoka chini baada ya kuzidiwa.
Hali ile ilimfanya Mr. Alex achukue uamuzi mgumu wa kukimbia. Alitafuta upenyo pembeni kabisa na kuanza kupita kukimbia kutoka kwa nyumba yake. Alishuhudia akirukiwa teke la mbavu lilompeleka chini ardhi na kudondoka chini. Alipata maumivu makali sana na hakuweza kabisa kunyanyuka mapema, akabaki akiugulia tu maumivu yale aliyokuwa ameyapata baada ya kupigwa vile. Aligeuka taratibu akiwa anashika ubavu wake na kupata kuona sura ya Baro akiwa amesimama na mtizama. Unataka kwenda wapi Mr. Alex? Huu sio muda wa kuanza kukimbia nyumba yako. Umeshachelewa mzee. Alisema Baro huku akimtizama bosi wake wa zamani Mr. Alex akiwa pale chini akiugulia. Baro, unafanya nini? Mbona umebadilika ghafla hivyo? Alisema Mr. Alex akiwa mwenye huruma ndani yake. Pesa. Pesa ndio sababu mimi na wenzangu kufanya uamuzi ambao tunaona kwamba utatunufaisha. Sisi ni watu wa biashara tu. Sasa huyo mtu yoyote atakayeweza kutoa dau kubwa zaidi ndiye ambaye tutafanya naye kazi. Hivyo hapa nipo kazini. Uwe kimya tu, mimi na wewe hatujuani kwa sasa, sawa eh? Alisema Baro, na kitendo kile kiliwafanya hata wakina Ernest wakiwa wako ndani ya gari wajue sasa kwamba kweli Baro na Mr. Alex hazivi kwa sasa. Muda huo huo gari la Mr. Dan liliweza kuwasili pale, wakina Ernest wakiwa wanashuhudia kila kitu jinsi kinavyoendelea. Alishuka Mr. Dan akiwa anaangalia huku na kule kuona kama kuna usalama, na mwishowe Angela akapata kushuka na kuanza kutazama mazingira ya pale. Kwa mara ya kwanza kabisa Albert anapata kumwona mpenzi wake siku hiyo na kubaki kushikwa na butwaa, haamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Angela, ni wewe? Alisema Albert na kuwafanya baadhi ya wenzake wamtambue msichana yule kuwa ndiye Angela ambaye walikuwa wakimsikia muda mrefu sana akitajwa na Albert. Walishuhudia kumuona akisogea pamoja na Mr. Dan hadi pale aliposimama bado, wakawa wanamtizama tu mtu wao aliyekuwa pale chini. Mr. Alex alitazama vizuri akashtuka kuona sura ya Angela akiwa amesimama huku akimtizama. Alijikuta akipata hata nguvu za kuweza kunyanyuka na kukaa vizuri kumtizama. Angela, Angela mwanangu, aliongea Mr. Alex akishuhudia teke la shavuni akipigwa na Angela aliyekuwa na hasira, akaenda chini huku damu zikimtoka. Nani mwanao? Mimi naweza kuwa na baba katili kama wewe? Eh? Naweza kuwa na baba aliyetaka kuniua mimi na mpenzi wangu sababu eti ya kutaka mali alizokuwa ameziacha babangu? Hapana, kwa kweli huwezi kuwa babangu wewe, alisema Angela akiwa mwenye kujiamini kwa kile anachokisema. Hapana Angela, unakosea, unakosea kabisa. Mimi sio mbaya kwako, na siku zote nilikuwa nakutafuta ili uweze kurudi tuendeleze kampuni ya babako, alijiita Mr. Alex akiwa pale chini. Hakuna sifahamu kwamba wewe ndio uliyemua babangu. Wewe ndio uliyetuma watu siku ile watu wavamie kwangu ili wapate kufahamu zile password, alisema Angela na kunyosha mkono, na Mr. Dan akampatia bastora moja kwa moja akaielekeza kwa Mr. Alex aliyekuwa amebaki kushangaa kuona vile. Leo naomba nikwambie tu kweli. Vitu vyote ambavyo vipo mule ndani ya faili la CSE ni fake na hakuna hata kimoja chenye ukweli. Na ni mimi ndiye ambaye niliweka maelezo yangu tu ili mpate kujua ni wapi nilipo na sehemu ambazo ningewafanya muhangaike mkijua kwamba kuna kitu mtakipata lakini hakuna. Na nashukuru mpaka Mr. Dani naye amethubutu kunitoa gerezani ili tu nikamilishe zoezi hili na mali zangu ziweze kurudi kwangu. Kila kitu kuhusu mali ambazo zimeachwa na babangu kipo humo, aliongea Angela huku akionyesha frashi aliyokuwa ameishika mkononi mwake na kuwafanya watu wote washangae na hata Mr. Dani baada ya kusikia kwamba kila kitu kipo kwenye ile faili na ya awali ilikuwa ni feki. Kila mtu alibaki kutazama ile frashi aliyokuwa ameshika Angela. Alifyatua risasi moja ikapenya mguuni mwa Mr. Alex aliyepiga kelele maumivu huku akina Albert wakishuhudia jambo hilo. Angela baada ya kufanya tukio lile kisha aligeuza bastora yake na kumnyoshia Mr. Dani ambaye jambo lile lilimfanyia shangae sana. Angela, vipi tena, mbona unafanya hivyo wakati tumepanga kila kitu kiende sawa? Aliongea Mr. Dani huku aamini kuona ameelekezwa bastora ile upande wake. Wakina Baro na wenzake wote walibaki kushangaa kuona vile na hakuna aliyekuwa na silaha yote ya moto. Mr. Dani, we ni adui nambari moja kwa marehemu baba yangu. Nishapata taarifa zao kutoka baba na alinitajia watu ambao hawakuwa na mahusiano mazuri naye. Ukianzia wewe. Wewe ndio ambaye umepanga umtumie Mr. Alex amalize kaka yake ili mfanye mambo yenu kutaka kutapeli tu mali nilizokuwa nimeachiwa. Eti leo hii unanisaidia kwa Mr. Alex kurudisha mali hizi angali unazitamani muda wote. Nashukuru kwa kunitoa jela hadi kufika hapa. Ila na wewe ni sawa tu na huyu mbwa hapa chini. Aliongea Angela akiwa anajiamini sana na kumfanya Mr. Dani akasirike baada ya kuona kumbe Angela alikuwa anayajua yote hayo. Wakina Albert walisikia vile wakaona ndio muda wao kujitokeza. Hatuna muda wa kupoteza kuendelea kukaa humu ndani. Hebu tokeni kazi ianze, alisema Albert na kufungua mlango kutoka nje. Wenzake wote nao wakafungua milango ya gari na kutoka na kuanza kupiga hatua haraka kuelekea pale. Walipiga risasi kadhaa juu na kuwafanya watu wote pale washtuke na kugeuka kutazama kulikoni. Walishangaa kuona kikosi cha watu zaidi ya 8 kikiwasogelea pale wakiwa wote wenye silaha. Angela alipatwa na mshangao baada ya kumwona Albert akiwa miongoni mwa watu wale, tena akisogea karibu kabisa na aliposimama, huku akielekeza bastola yake kwa Mr. Dan aliyekuwa akitazama tu kuona mambo yamebadilika ghafla tu yani. Areni pamoja na Otieno walisogea nao wakasimama pale pale sambamba na Angela wakimuelekezea silaha za Mr. Dan. Hatimaye tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine bosi wangu. Bila shaka nitakuwa nimekushtua baada ya kuniona nipo hapa mbele yako. Si ulimtuma huyo hapa aje kunimaliza kabisa kule jela, ukitegemea kwamba hatutaonana tena? Nadhani leo itakuwa ni siku nzuri sana ya kukumbusha matukio ya nyuma kwa vitendo, alisema Aren akiwa ni mwenye hasira sana na Mr. Dani. Huku kwa Mr. Alex pamoja na maumivu yake ya kupigwa na risasi alipatwa na mshangao baada ya kuona sura ya Eddie akiwa pamoja na Ernest wakimtazama. Alijikuta akiishiwa na nguvu kabisa baada ya kuona siku hiyo si njema kabisa kwake. Ilibidi Otieno asogee kwa Mr. Alex na kuchuchuma huku akimtizama. Bila shaka umenisahau, ila leo ninakukumbusha kwa vitendo. Ni miaka 15 imepita ulimua mwanamke mmoja hivi kwa sumu baada ya yeye kukushuhudia ukifanya mauaji. Ukaona ili kufuta ushahidi umuue, na ukanipa mimi kesi ya kuwa ndiye niliyemuua mpenzi wangu yo. Kwa hiyo nimekaa jela kwa miaka 15 kwa ajili yako wewe ambaye hadi sasa hivi unaishi bila wasiwasi kabisa. Unadhani familia yake ilijisikiaje baada ya mama yule kuweza kumuua? Sasa huyu hapa huyu ni mwanae. Nadhani ana mengi sana kuongea naye kwa vitendo, alisema Otieno na kumfanya Jennifer asogee pale akiwa na hasira sana. Sina cha kuongea na wewe, ila nina swali moja tu na nahitaji jibu la kunifanya nikuelewe. Kwa nini ulimuua mama yangu? Aliuliza Jennifer huku meno yakiwa yanamtetemeka kwa hasira. Hakuwa na jibu la kulitoa pale, akabaki kumeza tu mate baada ya kukumbuka tukio hilo. Jennifer alifyatua risasi moja kwenye ule ule mguu wa Mr. Alex uliopigwa risasi na Angela. Otieno naye alipiga risasi moja kwenye mguu huo huo, hali iliyomfanya Mr. Alex apige kelele kama mtoto, huku kila mtu akishuhudia tukio lile. Alisogea Albert pamoja na Ernest wakiwa wanamtizama tu Mr. Alex. Alipowaona tu akajua nini kitatokea. Naombeni mnisamee, nisameni Albert, kweli nimewakosea na sitarudia tena, aliongea huku akilia Mr. Alex kuomba msamaha siku hiyo. Tukusamee? Na vipi kuhusu wazazi wetu uliowaua? Uliowaua kinyama watarudi tena ili tuishi nao? Na vipi kuhusu muda uliopoteza kunipa kesi ya kumua Angela mpenzi wangu? Bado tu nataka kusamehewa, aliongea Albert huku mdogo wake Ernest akiwa mwenye majonzi ya hasira sana akiwakumbuka wazazi wake. Alijikuta akifyatua risasi ikatua kwenye bega la Mr. Alex, na hapo ndipo akaanza kuhisi uchungu haswa wa kile anachofanyiwa. Albert alipiga risasi mbili kwenye mguu mwingine wa Mr. Alex na kumfanya ashindwe hata kuongea lolote lile, akisikiliza tu maumivu yale. Mr. Dani alibaki kukodoa tu macho akishuhudia mwenzake akitiwa ukilema wa viungo vyote yani. Akitazama mbele yake, Allen alikuwa amemwekea bastola upande wake, hivyo alibaki kutulia tu kama maji ya mtungini. Serin na kakake Johnson nao walisogea pale wakamtazama Mr. Alex pale chini, damu zikiwa zimemtapakaa. Walisimama na kujenga msururu kupangana na wenzao wote wakiwa na mwazibu Mr. Alex kwa matendo aliyowafanyia. Baba, yule mtu ambaye alimtuma mwanamke Amanda hatimaye yupo mbele yetu. Naomba na mimi na kakangu tufanye kile ambacho kinatakiwa, ni kama tu kulipiza kwa yale ambayo uliofanyiwa na huyu mtu. Yule mara yako kaka alimuua na ndio ambaye alimtuma aweke sumu kwenye chakula na vinywaji ili kupelekea mpaka babangu Mr. Henry augue taratibu kabisa na mwisho kufariki. Basi wacha tulipe kile ambacho ulikifanya kwa babangu, mfuate mara yako Amanda aliyekutangulia, alisema Serin na kufiatua risasi ikapenya tumboni mwa Alex aliyekodoa macho baada ya risasi ile kupenya tumboni. Ikawa ndio kama amewaruhusu wenzake Angela, Albert, Ernest, Otieno, Jennifer, Eddie pamoja na Johnson wakaanza kumimina risasi mfululizo zitoa mwilini mwa Alex ambaye hakuweza hata kusema neno, alikata kauli papo hapo. Kila mmoja moyo wake ukaridhika baada ya kulipa kisasi kwa yule mtu aliyekuwa amekusudia kwa siku zote.
Baada ya kumaliza swala hilo, wote waligeuka sasa kumtizama Mr. Dan na watu wake, ambao kwa kile alichokuwa amefanyiwa Mr. Alex ni ishara tosha kuwa na wao watafanyiwa vile. Wakina Baro walitazamana na wenzake watafute njia kuweza kutoka pale, maana hawana hata silaha ya kuweza kujitetea mahala pale. Wakiwa kwenye hali hiyo, ghafla tu ving'ola vya magari ya polisi vikaanza kusikika wakiwa wanasogea sehemu hiyo. Kelele zile ziliwafanya watu wote pale washtuke. Oya, tuondokeni tusije tukamatwa hapa, alisema Simon, huku akina Baro na makundi yake wakianza kukimbia sehemu ile. Johnson alimvuta Allen waondoke sehemu ile wasije wakakamatwa, na ndio nafasi Mr. Dan aliyoitumia kutimua mbio na kumfanya Allen kufyatua risasi kadhaa, lakini hazikuweza kumpata Mr. Dan. Alikasirika sana, lakini haikuwa na jinsi, ilibidi tu aondoke haraka sana sehemu hiyo kuepuka kukamatwa. Walipanda kwenye gari waliokuwa wamekuja nayo na kuondoka sehemu hiyo haraka sana. Askari walipofika pale walishuka na kuanza kuzunguka kwenye nyumba ile. Waliingia ndani na kuona watu wengi wameuawa mule ndani, huku mwili wa Mr. Alex pale nje ukiwa umeharibika kutokana ukionekana umetapakaa damu kila sehemu. Ilibidi wapige simu kitengo husika cha kuchukua maiti ili wafike pale na usafiri kubeba miili ile. Mr. Dani baada ya kupata usafiri kwa mbele safari akawa anarudi nyumbani kwake. Njiani mawazo yote yalikuwa juu ya kifo kile cha Mr. Alex ambacho alikishuhudia kwa macho yake. Na muda huo huo alipata kusikia simu yake ikiita, na alipotazama akaona kwamba ni Baro ndiye aliyekuwa anampigia, ikabidi apokee. Vipi Baro? Ah, safi tu, vipi, uko salama? Ya, nipo salama na hapa ndo narudi nyumbani, hapa nimechanganyikiwa kidogo. Ah, pole sana. Nenda kapumzike kwanza alafu nitafika hapo baada ya muda kadhaa. Alisema Baro, na Mr. Dani alikata simu. Hakika alivurugwa kabisa akikumbuka mambo alivyokuwa ameyapanga siku zote akiwa na Angela, kumbe alikuwa anamchora tu na kumjua kwamba ni mbaya kwake. Aisee, sijawahi kufeli hata siku moja. Yaani huyu nitamweka tu kwenye mipango yangu, kila kitu kitakwenda sawa. Aliongea Mr. Dani akiwa mwenye kujiamini sana kwa kile kisemacho. Hakukubali kushindwa kirahisi namna ile na kujipa matumaini kwamba lazima atakamilisha tu mission aliyokuwa ameianza kwa muda mrefu sana. Huku upande wa pili waliweza kuwasili wote salama nyumbani. Walishuka kwenye gari yao na kuingia zao ndani, lakini Angela alimshika mkono Albert na kuwafanya wenzao wawaache wakielekea zao ndani. Walisogeleana na kupeana radha ya mate yao huku wakikumbatiana kwa muda mrefu sana, na kila mtu akianza kulengwa na machozi. Hakika nimekumisi sana Albert. Nilijua kwamba tayari umeniacha kwenye hii dunia, yani siamini kama eti naushika mwili wako siku ya leo tena. Aliongea Angela akiwa na upapasa mwili wa Albert, haamini kabisa. Nipo hai mpenzi wangu, japo nimepitia mitihani mingi sana hadi leo hii. Mimi pia niliamini kwamba ulikuwa umeshakufa Angela. Baada ya siku ile tu niliposhuhudia kama ukipigwa risasi, nikaja kupata fahamu, nikajikuta nipo tu kituoni eti nimekuua. Ndio maana nilipopatwa na kesi hiyo niliwasiliana mapema sana na Ernest afanye kitu, na tangu nipo gerezani nilikuwa nawaza tu kutoroka na kurudi kulipa kisasi kwa kujua kwamba ulishakufa. Pole sana Albert. Kwangu nilikuwa na hasira sana juu ya baba mdogo, ila kwa sasa moyo wangu umetulia. Naamini kwamba nimefanikisha lengo nilokuwa nimekusudia, alisema Angela na kumfanya Albert achie tabasamu. Walitazamana na kubaki kukumbatiana tu wapenzi hao wa muda mrefu wakiwa hawajaonana. Walishikana mikono na kuelekea ndani kuungana na wenzao. Siku hiyo basi ilikuwa ni furaha kidogo kwao baada ya kumaliza mtu ambaye alikuwa akiwasumbua sana siku zote. Roho zao zilipata kutulia, kila mmoja kushiriki kumaliza Mr. Alex, japo kwa Allen hakuweza kushiriki swala hilo. Ilibidi naye wahakikishe jambo lake linakamilika. Hakuwa na amani tu Allen. Yaani huyo mtu pia tutampata tu, maana hata Angela bado huyo mtu ana deni, lazima tu amalize. Hivyo hili swala pia tutafanikisha kwa pamoja, alisema Albert akimshika bega Allen. Sawa, usijali Albert, kwa pamoja, alisema Allen na kuwafanya na wenzake pia wafarijike kusikia hivyo. Baada ya muda, Baro akiwa na wenzake waliweza kuwasili kwa Mr. Dan, wakimwona amesimama tu muda wote akiwa anazungukazunguka tu akivuta sigara. Walisogea hadi pale alipo na kukana bosi huyo akasogea. Bado hakuna kulaza damu, huyu Angela ni kumteka tu atupe ile fresh. Tambueni kwamba kila kitu kipo mule, maisha yenu yapo mule vijana wangu, hivyo ni kufanikisha tu ile swala. Sasa leo wametuweza pale kwa kuwa hatukuwa na silaha mikononi, na silaha yangu nilikuwa nimempatia Angela amalize Mr. Alex, na ndio maana hakuna aliyekuwa na ujanja wa kuweza kufanya lolote ile, na Ni kushukuru tu kwamba wale askari wametupa nafasi sikuweza kutoka pale. Sasa hii ndio nafasi pekee iliyokuwa nayo sisi kwa ajili ya kujipanga. Na kama ni silaha basi zitakuwepo, tunaandaa kila kitu ili ni swala tu letu na ili tu swala letu liweze kukamilika. Alisema Mr. Dani akionyesha nia dhati kabisa kuhitaji ile flash aliyoionyesha muda ule Angela pale mbele ya macho yao. Sawa bosi, hakuna shida. Tutakuwa pamoja tu, kikubwa kwa sasa ni kupata tu silaha tukae nazo muda wote, alisema Baro, na wenzake walimuunga mkono. Mr. Dani alipokea swala hilo na kuahidi kulifanyia kazi. Na muda huo akawasiliana na baadhi ya watu wake ambao anafanya nao biashara zao, akiwataka wamuuzie silaha kadhaa. Siku ya kukutana kama ilivyo kawaida yao, walifanya makubaliano huku Mr. Dani akitoa madawa ya kulevya naye akipatiwa silaha kadhaa ambazo ilikuwa ni maalum tu kwa ajili ya kuua tu na kutohitaji tena kushindwa kama awali. Safari hii alijikamilisha mwenyewe na kuzidi kuwapa motisha wa kina Baro ili waifanye kazi yake kwa ufasaha zaidi. Baada ya kukamilisha hilo hakutaka tena kusubiri, wakaanza msako kumtafuta Angela popote alipo. Siku hiyo Ernest pamoja na Sereni walielekea kutembelea makampuni kadha wa kadha na biashara ambazo muda wote walikuwa wakisimamia wao baada ya Mr. Henry kufariki. Walipitia sehemu kadha kujua mauzo yalivyokuwa naenda na kuona hali ikiwa ni nzuri kabisa, hakuna kilichopungua na kuleta hasara. Walitumia siku hiyo, walitumia kuongea na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni zao kutaka kujua baadhi ya changamoto ambazo wanazipata ndani ya kazi zao. Walikusanya malalamiko ya wafanyakazi hao na kuahidi kuyafanyia kazi mapema sana. Walitoka moja kwa moja na kuelekea kwa mameneja waliokuwa wanahusika na mambo yote yanayokuwa yanaendelea humo na kuwapa malalamiko yale juu ya wafanyakazi wao. Serin alikuwa ni mkali sana kwenye maendeleo ya kampuni yake na hakuwa na masiara kabisa kwenye swala hilo. Alihitaji wafanyakazi wao wapate mahitaji yao yote ambayo yanaendana na mikataba aliyokuwa amesainiwa. Mameneja wanaosimamia masuala hayo walikuwa ni wapole wakielekezwa hayo yote na kukubali makosa kadhaa waliokuwa wameyafanya huku akiahidi kuyaweka sawa. Huku kwa kina Otieno muda huo nao walikuwa wanajipanga kwa ajili ya kumsaka Mr. Dani kujua ni wapi alipo. Na hii ni baada ya kumkosa siku ambayo waliweza kumaliza Mr. Alex. Walikaa na kuona siku hiyo waanze nyumbani kwa Mr. Dani kumtafuta ili wapate jibu kamili. Kila mtu alijiandaa na kukamata silaha yake wakiweka dhamira kabisa ya kumpata Mr. Dan, huku Allen akiwa mtu wa mbele kabisa katika swala hilo. Ilibidi wawatulize tu akina Angela, Jennifer pamoja na Aria wabaki ili wanaume wakaifanye kazi hiyo ya kumtafuta Mr. Dan, na endapo kama wakimpata basi watampeleka sehemu ili akina Angela nao waweze kuwasili wakamilishe zoezi lao walilokuwa wamekusudia. Walikubaliana hivyo na wanawake hao wakapumzika tu ndani huku wakiwa wameachiwa silaha kama za kujilinda tu kwa chochote kama kitatokea. Wanaume walitoka zao na kuanza safari ya kuelekea kwa Mr. Dan huku kila mtu akiwa yuko makini kwa kuwa ndio jambo lao la mwisho kabisa kulifanya endapo watakapofanikiwa kulimaliza. Wakina Baro pamoja na kikundi chake waliweza kufika hadi nyumbani kwa Seren. Alijua fika huenda kikosi cha kina Albert kikawepo humo, hivyo huenda hata Angela naye akawa humo. Ikabidi waondoke wote kwenye usafiri na kusogea hadi pale getini huku wakiwa wameshika silaha zao bila kuhofia chochote. Walipanga siku hiyo lolote liwe linaloweza kutokea, lakini lengo ikiwa ni kumpata Angela. Waligonga geti hilo na mlinzi alivyofungua kidogo tu akaona sura ngeni, ilimbidi afungue geti apate kumsikiliza, na ndio kosa alilokuwa amelifanya. Mara baada ya kufungua tu alipigwa risasi ya tumbo na papo hapo akadondoka chini, damu zikaanza kumiminika. Mlio ule wa risasi uliwafanya wakina Jennifer kule ndani washtuke na wakasogea kuchungulia dirishani na kushuhudia kikosi kikiwa kinaingia, huku yule mlinzi akiwa anatapatapa pale chini baada ya kupigwa risasi. Baro na wenzake wote wakaanza kuingia kuelekea ndani zaidi. Hali iliyowafanya wakina Angela kila mtu akamate bastola yake na kukaa sehemu nzuri kabisa karibu kabisa na dirisha. Wakaanza kumiminia risasi wale watu kuwapunguza idadi yao ili wasipate kuingia zaidi ndani. Baro kuona risasi zikiwa zinalindima akakimbia na kutafuta sehemu ya kujificha kwanza ili kupanga mashambulizi. Ubaya ni kwamba wanashambuliwa na watu ambao wapo juu ya gorofa, hivyo ilikuwa ni kazi sana kujitokeza. Wakina Aria walikuwa wako makini sana juu ya swala hilo, huku Angela akitoa simu yake na kutaka kumpigia Albert, lakini mlio wa risasi ilizidi na kuona wenzake wanaandamwa na kufanyiwa mashambulizi, ikabidi naye asaidiane nao.
Wapishi waliokuwa jikoni production zile zikiwa zinaendelea walikuwa wamejificha tu kwa kuhofia kuuawa. Wakina Baro walikuja kwa kasi na kujitokeza wote kuwachanganya wakina Angela na kufanikiwa baadhi yao kuingia ndani akiwemo Baro, japo wenzao wengine walikuwa wamepigwa shabaha na kufariki kabisa. Ikawa ni kazi mbili sasa kwa kina Angela kuhakikisha kwamba wale waliopo nje hawaingii tena ndani na wale waliokuwa wamepenya kuingia ndani hawawezi kuwadhuru. Iliwabidi watoke pale dirishani na kugawana sehemu, lengo ikiwa ni kuwazuia wale waliokuwa wameingia ndani, huku Angela akiwa yuko kule juu kabisa akizidi kuwashambulia wale waliokuwa wako nje. Huku upande wa pili wa kina Allen waliweza kufika nyumbani kwa Mr. Dan, na cha ajabu waliona nje hakuna hata mlinzi mmoja, huku kimya ukiwa unaendelea. Walisikika tu ndege wakiwa wanalia kutoka kwenye miti iliyokuwa pembeni mwa barabara wakifanya mazingira hayo yatawale kwa milio tu ya ndege. Ilibidi washuke taratibu kabisa, wanaume wakiwa wameshika silaha zao mikononi. Fikra na mawazo yao walihisi huenda ni mtego tu, hivyo muda wote ule wanaweza kuvamiwa. Hivyo iliwabidi wawe makini na kila mtu akiwa anatazama huku na kule kuangalia usalama hadi wanafika pale mlangoni bila kuona kitu chochote kile. Huku kwingine moto ulizidi kupamba. Baro na kundi lake walikuwa wanakuja kwa kasi sana. Hali hiyo ikawa inawapa wakati mgumu sana wakina Angela na kuona watu hao wakizidi tu kuingia ndani kwa kutumia akili sana. Wakishambulia na kujificha, wao wakiwa wanaingia ndani zaidi, hivyo inafanya washindwe kabisa kuwazuia wote. Ilimbidi atoke tu na kuelekea kwa wenzake kusaidiana nao. Katika kurushiana risasi, Baro alimlenga Arya risasi ya mguuni na kumfanya apige kelele kwa maumivu. Jennifer ilibidi amnyanyue mwenzake na kumsogeza kwa nyuma, huku Angela akiendelea kupiga tu risasi. Baro aliwapa ishara wenzake watulie wasije wakampiga Angela kwa kuwa ndiye mtu aliyekuwa na mhitaji waondoke naye akiwa ni mzima kabisa. Hata Angela alishtuka. Alishtuka jambo hilo, aliona kila anaposhambulia yeye basi adui zake wanarudi nyuma na mashambulio yanapungua, na kujua hapa mlengo alikuwa ni yeye. Akawa anajiamini na kuona kwamba hawezi kumdhuru. Hivyo alizikamata bastola mbili na kuanza kumimina risasi mfululizo, akiwapukutisha baadhi ya watu wa Baro, ambaye swala lile lilimkasirisha sana kuona kwamba watu wake wanazidi kupungua tu. Alichokifanya ni kuchomoka pale alipo na kuwazungukia kwa nyuma. Jennifer alirudi na kuanza kumpa huduma ya kwanza Arya aliyekuwa anatokwa na jasho jingi huku mguu wake ukiwa unavuja tu damu pale pajani. Alifungwa kitambaa kuzuia damu isizidi kutoka, kisha akawekwa sehemu atulie kwanza kazile awachie wenzake maana yeye ameshaumia. Usitoke, kaa hapa hapa, wacha nikasaidiane na Angela kule kuwadhibiti hao watu, alisema Jennifer akimweleza Arya na Arya akamwelewa. Haraka sana Jennifer akanyanyuka na kurudi kule alipo Angela na kuungana naye kuweza kuendelea kuwamaliza wale makundi hayo ya Baro. Wale wapishi baada ya kuona risasi zinazidi wakatoka kule jikoni kutafuta upenyo wa kukimbia kuyanusuru maisha yao. Ili wanatoka tu ni kama walikuwa wamejileta. Baro alikuwa amefika na kuaminia risasi papo hapo akaenda chini na kupoteza maisha. Alia pale alipo aliona simu ya Angela ikiwa inaita kwenye kochi, ikabidi ajivute kwa tabu sana hadi akafikia simu ile. Alipotazama kwenye skrini akaona jina la Ernest akiwa anapiga papo hapo akaipokea. Shemeji, nikuletee zawadi gani ndo tunarudi sisi hapa? Ilisikika sauti ya Ernest akiwa ni mwenye furaha kweli kweli. Tumevamiwa, waambie wenzio kwamba tumevamiwa Ernest. Ilisikika risasi ikipenya mgongoni mwa Arya baada ya hapo na kufanya taratibu adondoshe simu chini. Ernest kule alipo mlio ule aliweza kusikia na kuanza kusikia risasi zikiwa zinalia mfululizo na kumfanya ashtuke kusikia vile hasa yale maneno aliyokuwa ameambiwa. Baro alisogea hadi pale kwenye simu na kuona jina Ernest ndiye aliyekuwa amepiga, akaamua kuikata simu ile. Halo, halo, halo. Alisikia simu ikikatwa na kuona huko si shwari kabisa, huku akiwa amebaki amedua tu na Selin akiwa anamtizama. Vipi? Mbona umebadilika? Aliongea Selin na Ernest aligeuka kumtizama. Hakuna usalama nyumbani, wamevamiwa, alisema Ernest. Maneno yale yakamshtua sana Selin kuambiwa vile. Haraka waliingia kwenye usafiri wao na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Huku kwa wakina Allen waliingia hadi ndani ya nyumba ile na kuona hakuna mtu hata mmoja. Ilibidi waanze kupekua kila chumba kuangalia kama wataweza kupata chochote, lakini hakuna mtu yoyote mle ndani. Walibaki wakitazama tu baada ya kuona hali ile ambayo hawakutegemea kabisa kuikuta. Muda huo Albert simu yake ilipata kuita na alipoitazama akaona ni Ernest ndiye aliyekuwa anampigia, ikabidi apokee. Dogo vipi? I say, hali sio shwari bro. Nyumbani amevamiwa, nimempigia shemeji amepokea Alia na sekunde kadhaa tu nimesikia mlio wa risasi na hapa nipo njiani naelekea huko. Alisema Ernest, na maneno yale yalimshtua kaka yake ambaye alikata simu akawa ameshusha pumzi kwa nguvu na wenzake wakamwangalia. Vipi? Anasemaje? Aliuliza Simon akiwa anamtazama Albert. Wametuwahi, wameenda nyumbani kuvamia na hali sio nzuri huko, tuondokeni haraka sana. Alisema Albert na kutoka nje haraka huku wenzake wakiwa wanashangaa tu baada ya kuambiwa vile. Shit. Kumbe ndo maana hamna mtu huko. Aliongea Johnson akiwa anakimbia kutoka nje. Haraka walipanda kwenye gari na safari ikaanza kurudi nyumbani baada ya kuambiwa kwamba kuna tafrani. Baro mwenyewe alimtizama Arya kuona anamalizikia kukata roho pale bila hata huruma, alimtandika risasi nyingine na kummaliza kabisa. Alipohakikisha kwamba amemaliza, aligeuka na kuelekea mbele zaidi na kuona kina Jennifer na Angela wakiwa wamempa mgongo bila kujua kuwa walikuwa wamezungukwa nyuma na Bwana Baro. Alinyosha bastola yake na kumwelekezea Jennifer aliyekuwa akiwashambulia adui zake. Alisikia risasi ikipenya mgongoni mwake na kumfanya adondoke chini huku Angela akishangaa kuona tukio lile. Alipogeuka nyuma alimwona Baro amemnyoshia bastola. Angela alibaki kusimama tu akiangalia kuwaona wenzake wakiwa wako pale chini, damu zikiwa zinamwagika nyingi sana. Watu wa Baro walisogea pale haraka na kumzunguka na kumweka chini ya ulinzi Angela, ambaye baada ya kuona anataitiwa alitupa bastola yake chini na kunyanyua mikono juu. Haraka sana alisogea mmoja wa wale vijana kwa nyuma na kumpiga kichwani na kitako cha bastola aliyomfanya Angela apoteze fahamu. Alidakwa asije kudondoka. Hawakutaka kusubiri, walitoka nje haraka na akiongoza Baro kikosi hicho baada ya kumpata mtu aliyekuwa anamhitaji. Walipanda kwenye usafiri wao na safari ikaanza kuelekea sehemu ambayo walikuwa wameiandaa maalum kabisa, mbali kabisa na mji wa Los Angeles. Dakika 10 mbele, Ernest aliweza kuwasili nyumbani pale na kupaki gari nje haraka kabisa, akashuka na kutoa bastola yake huku Serin akiwa anasogea na kuwa nyuma yake. Walipofungua tu geti kuingia ndani, walipata kuona mwili wa mlinzi wao getini akiwa huko pale chini tayari ameshakata kauli. Serin kuona vile aliogopa sana na kusogea kwa mlinzi na kumwangalia huku akiwa huruma ikiwa imemjaa sana. Ernest alizidi kusonga mbele taratibu akiwa yuko makini sana huku mkononi mwake akiwa ameshikilia bastola yake kwa umakini mkubwa sana. Ukimya ule ukamfanya atambue kwamba watu hao walishaondoka, hivyo ikamfanya ingie tu ndani haraka kujua kama kuna usalama huko ndani, huku Serin akifuata kwa nyuma. Alipanda juu na kuona jinsi nyumba ilivyoharibika mule ndani na kila kitu kikiwa kimevunjika. Aliposogea mbele alipata kuona Jennifer akiwa pale chini huku damu zinamtoka. Haraka sana alikimbia hadi pale na kupiga magoti akamnyanyua. Jennifer, Jennifer, oh Mungu wangu. Aliongea Ernest baada ya kuona hali ya Jennifer si shwari kabisa, damu zikiwa zinamtoka tu. Serin alipofika pale na kumwona Jennifer akiwa kwenye hali ile, alizidi kupagawa. Haraka haraka akapata wazo la kumpigia simu Dr. Raymond akimweleza hali halisi ya nyumbani kuwa amevamiwa. Baada ya kulifikisha hilo kwa dokta, akawa anamweka sawa Jennifer ili damu isizidi kumtoka nyingi. Serin alinyanyuka na kwenda kuangalia sehemu nyingine na kuweza kumwona Aria akiwa karibu kabisa na sofa chini ameshapoteza maisha. Roho ilimuuma sana kuona vile, ikabidi amsogeze Aria hadi pale alipo Ernest akiwa amempakata Jennifer aliyekuwa anapumua kwa mbali sana. Muda huo wakina Albert nao walikuwa wameshawasili na waliposhuka tu kwenye gari mbili wakafungua geti na kukutana na mwili wa mlinzi ukiwa pale chini. Johnson aliinama na kuhakikisha kama ameshakata kauli, huku wengine wakiingia ndani na kushuhudia uharibifu uliokuwa umefanyika mara pale. Waliona wakina Ernest wakiwa wako pale chini wakiwa wanamsaidia Jennifer, hali iliyomfanya Oscar kuona vile na ashangae sana. Alitoka mbio hadi pale chini na kumkuta mpenzi wake huyo akiwa hoi taabani. Ikabidi amnyanyue na kumpakata yeye mpenzi wake. Jennifer, Jennifer, nini kimetokea? Nani kakufanyia hivi? Aliuliza Oscar huku akiwa anatemeka mikono yake baada ya kumwona Jennifer akiwa kwenye hali ile. Baro. Aliongea Jennifer kwa tabu sana huku damu zikimtoka mdomoni. Kila mtu akapata kusikia kuwa Baro ndiye aliyefanya hayo na ni wazi kwamba Mr. Dani ndiye aliyemwagiza swala hilo lifanyike.
Wakina Ernest, Eddie na Aaron ikabidi wazunguke kuangalia watu wao waliokuwa wamepoteza humo ndani. Kuna watu wengi pia walile kundi la Baro walikuwa wamepoteza maisha humo ndani. Walifika jikoni na kuwakuta wale wapishi wawili nao wakiwa wameuliwa. Waliwanyanyua na kuwasogeza karibu na wengine huku nje ikisikika ambulance ikiwa inawasili mara hapo. Haraka Oscar alimnyanyua Jennifer na kutoka naye nje akiongozana na Sereni pamoja na Ernest. Dr. Raymond aliweza kufika na vijana wake na kutoa machela wakamweka Jennifer na kumuingiza ndani ya gari. Oscar alitaka kupanda lakini Ernest akamzuia na kumpa nafasi hiyo Sereni aweze kuongozana naye. Ernest alimsogelea Dr. Raymond na kumtaka swala hilo liwe ni siri tu, hataki julikane kuwa Jennifer anapelekwa hospitali maana alikuwa gerezani akatoroka, hivyo anatafutwa kama mfungwa. Dr. Raymond alimuelewa na safari ikaanza kuelekea hospitali huku wakianza kumfanyia huduma ya kwanza mule mule kwenye gari wakimwaisha Jennifer. Upande wa pili, ndani ya godauni moja la vyakula vya nafaka, Mr. Dan alionekana kutulia kwenye kiti cha kuzunguka huku akiwa anavuta sigara hana wasiwasi. Walifika wakina Baro muda ule na kusogea kwa bosi wao huyo wakiwa wamembeba Angela akiwa bado hajarudisha fahamu. Alinyanyuka na kuwapigia makofi vijana wake kwa kazi nzuri kabisa walioifanya. Safi sana Baro, yani mmefanya jambo muhimu na kubwa sana kwa kumleta huyu malaya. Hebu mfungeni sehemu apate kutueleza. Alisema Mr. Dan na kumfanya Baro awape amri hiyo vijana wake ya kumfunga kamba nzito mikono yote miwili na kumsimamisha wakizipitisha kamba hizo juu ya nguzo huku Angela akiwa hajitambui kabisa. Walimletea maji kwenye kindoo na kuanza kumwagia mfululizo Angela ambaye fahamu zake zikapata kurejea na kuona akiwa amefungwa mikono juu. Aliwatizama watu wale waliokuwa wamesimama mbele yake na mwishowe akapata kumwona Mr. Dan akiwa mwenye kutabasamu sana. Alisogea mpaka pale alipo Angela akiwa anamtizama kwa hasira sana. Alimuwasha kibao cha nguvu kilichosikika godauni nzima. Angela alinyanyua uso wake kushuhudia damu zikimtoka mdomoni, hali iliyomfanya apatwe na hasira sana akimtazama Mr. Dan. Kumbe siku zote nakaa na wewe ulikuwa unanichola tu na ulishajua kwamba mimi ni nani eh? Sasa nikwambie tu kweli. Kile ulichokisema ndio ninachokihitaji kutoka kwako. Iko wapi ile flash? Aliuliza Mr. Dan akiwa amekunja sura yake, hana hata huruma na mtu kabisa. Angela aliachia tabasamu, mwishowe akaanza kuangua kicheko cha dharau kilichozidi kumkasirisha Mr. Dan. Akamzaba kibao kingine, lakini Angela hakujali. Aligeuka akamtazama Mr. Dan kwa macho makavu kweli kweli. Alianza Mr. Alex kama baba mdogo wangu, naye alitaka kumiliki mali za marehemu babangu. Mwisho wa siku akateketea, na nyie wote mkiwa ni mashahidi wa kifo chake bana. Mali ya marehemu haipotei bure bure wewe. Huwezi ukamiliki mali ambayo si halali kwako na ukaishi miaka mingi. Lazima itakutokea puani tu. Hivyo na wewe unataka kufa kama alivyokufa rafiki yako Mr. Alex eh? Dudu dudu, nakusikitikia sana kwa kuwa huwezi kupata chochote kutoka kwangu. Siwezi kukupa kitu chochote cha marehemu baba yangu abadan. Aliongea Angela kwa kujiamini sana, hali iliyomfanya Mr. Dani acheke sana kwa dharau. Nafurahi kuona kwamba unajitamba ukiwa mikononi mwangu. Ni maamuzi yangu kufanya chochote ninachojisikia mpaka utoe kile ambacho nakitaka mimi. Kufa kwa Mr. Alex mimi hainihusu. Na naomba utambue hilo. Hivyo vitisho vyako haviniingii kabisa akilini. Naomba uniambie ile flash uliyoishika iko wapi? Aliongea Mr. Dan akimkazia macho Angela aliyekuwa anatokwa na damu mdomoni kwa kuchapwa vibao kadhaa. Siwezi. Siwezi kabisa kukuambia. Hata uniue ni sawa tu, ila najua kwamba nimeiacha sehemu salama kabisa na hutaweza kuipata. Alisema Angela, na maneno yake akamfanya Mr. Dan aone huyu binti ana msimamo wa kile anachokisema. Alitabasamu kwa dharau na kutoa simu yake akamtafuta Albert. Ilibidi wote wakutane pamoja baada ya tukio hilo la ghafla tu kutokea huko ndani na kuweza kuua baadhi ya watu wao, lakini Angela hajaonekana. Kila mtu alihisi kuwa huenda akawa amechukuliwa, na muda huo Albert akapata kuona simu yake ikiita, na alipotazama aliona ni namba ngeni kabisa, na fikra zikamtuma kwamba ni mtu anayemuhisi. Akapokea na kuweka sauti ya juu kila mtu asikie. Bila shaka naongea na Albert, kipenzi cha mrembo Angela eh? Wow, mtoto huyu ni mororo, ana kila sifa ya kushawishi na kumshika sehemu yoyote ile. Ilisikika sauti ya Mr. Dan na kwa mbali sauti ya Angela ilisikika kiguna kwa kukataa kushikwa.
Mr. Dani alikuwa akimshika nywele Angela huku taratibu akishusha mkono wake hadi kwenye sura na kuzidi kumkera Angela. Niache, usinishike, aliongea Angela na kumfanya Albert kule alipo atambue kuwa mpenzi wake anachezewa. Wewe mzee, unafanya nini na wewe mwanamke? Aliongea Albert kwa ukali sana baada ya kusikia vile. Hebu tulia Albert, nizidi kushuka taratibu kabisa, ni mwili ni laini jamani. Sijapata kuona. Aliongea Mr. Dan na kushusha mkono wake kutaka kuingiza kifuani kwa Angela ambaye alipaza sauti kukataa asiguswe. Hali hiyo ilimpandisha hasira Albert kuona mpenzi wake anafanywa vitimbi. Albert, bila kupoteza muda, nadhani unajua ninachokihitaji. Nataka flash ambayo alikuwa nayo Angela haraka sana. La sivyo, alisema Mr. Dan na kutoa bastola kisha akapiga risasi moja juu, na mlio ule Albert na wenzake wakapata kusikia kule. La sivyo risasi kama tatu hivi zinatoka kwenye paji la uso la huyu mpenzi wako. Nakupa dakika 30 za kufika kwenye godown la GIN. Fuata GPS, utaweza kujua hapa tulipo. Muda ukipita tu mimi na wewe hatudaiani kabisa yani, alisema Mr. Dan. Albert, usije kabisa, wewe endelea na shughuli zako tu, ondo. Alisikika Angela akiongea na ghafla simu ikakatwa. Hello, hello. Aliongea Albert na kuona mawasiliano yamekatwa. Aliwatizama wenzake na kuona kwamba kuna mtihani juu ya Angela. Angela yuko hatarini kwenye mikono ya Mr. Dan, nahitaji kuelekea huko sasa hivi haraka sana, alisema Albert huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa flash. Ina maana unataka kwenda kumpatia hiyo? Ukimpa ina maana umekubali kila kitu kiwe cha kwake. Na anaweza hata kuwageuka na kuwaua kabisa, aliongea Simon akiwa anamtizama Albert baada ya kuona anataka kuchukua uamuzi wa kumpatia Mr. Dan ile flash yenye kila kitu ndani yake. Unadhani kwamba tutamsaidia vipi Angela? Aliuliza Albert akiwa kama amechanganyikiwa na taarifa zile za Angela kukamatwa. Wewe hili swala tutalifanya wote kwa pamoja na si peke yako. Tulipanga vitu vingi vya hatari pamoja na tukafanikiwa, hivyo swala hili tulichukua kama la kawaida tu, japo lina uzito wake. Na huu ndo muda wa hata mimi mwenyewe kuweza kufanya kile ambacho moyo wangu ungependa kusikia siku zote. Mr. Dani lazima naye auawe, alisema Aren huku akiwa anamshika bega Albert. Maneno yale yalimpa nguvu Albert huku wenzake wengine wakimunga mkono Aren kwa kile alichokuwa anakisema. Hakutaka kupoteza muda, walitoka mule ndani kila mtu akiwa amekamata silaha yake kuwahi zile dakika 30 walizokuwa wamepatiwa. Haraka Aren alitoka kwenye gari la Albert na kuingia kuweka vitu ndani ya gari kisha akatoka, na baada ya muda wakafika wenzake na kupanda kwenye magari, safari kaanza. Albert alitangulia na usafiri wake akiwa mwenyewe tu, huku nyuma wenzake wakiwa wanamfuata kuhakikisha swala hilo la kwenda kumkomboa Angela linafanikiwa. Na muda wote alikuwa akiangalia tu muda na simu ambayo alikuwa ameweka mbele kumwelekeza mahali ambapo anahitajika kufika huko. Huku upande wa pili Mr. Dani alikuwa ametulia tu kwenye kiti chake akiwa anabonyeza laptop yake iliyokuwa kwenye meza akiangalia mambo yake, huku nyuma yake akiwa amesimamiwa na mashababi watano wakiwa wanamwekea ulinzi bosi huyo ambaye muda wote alikuwa akivuta tu sigara, huku pembeni bado akiwa amekaa naye akimtazama Angela akiwa yuko hoi pale alipokuwa amesimamishwa muda mrefu sana, huku mikono yake ikiwa imefungwa minyororo mizito kwa juu. Mr. Dani alitazama saa yake na kuona zimebaki dakika 15 kati ya zile 30 alizokuwa amempatia Albert wasili pale. Muda huo Baro alinyenyuka na kuanza kutembea tembea mule kwenye godauni lile na kuona jinsi walinzi walivyokuwa wamewekwa kila sehemu wakiwa wako makini sana na kazi yao muda wote ule, hali iliyomfanya hata yeye atabasamu. Alitoa sigara yake mfukoni na kisha akaiwasha na kuanza kuvuta akisubiri muda ufike. Huku njiani Albert mwendo aliokuwa akitembea nao barabarani haukuweza kuelezeka, hata wenzake waliokuwa wakimfuata walikuwa wanashangaa tu. Ilibidi Ernest aongeze kasi naye ili wasiweze kuachana na Albert, huku wenzake wakiwa wanatizama tu gari lilivyokuwa linapelekwa, huku zikiwa zimesalia dakika chache tu katika ule muda aliokuwa amepewa. Huku Mr. Dani alikuwa akisimama baada ya kuona dakika kadhaa tu zimebaki katika muda ambao alikuwa ameupanga. Alikoki bastola yake tayari kwa kufanya mauaji, akijua kwamba muda uliobaki Albert hatoweza kuwasili pale. Akavuta sigara yake pafu la mwisho ili aondoe huruma kwenye kummaliza Angela. Alitazama saa yake ikiwa imesalia dakika moja tu, na ndio muda ambao Albert aliweza kuwasili eneo lile Hali iliyofanya walinzi waliokuwa pale wampashe habari bosi wao ambaye alikuwa anataka kuchukua uamuzi mgumu wa kupiga risasi ipite kwenye paji la uso wa Angela. Ilibidi atulie sasa baada ya kupewa habari kwa mhusika waliokuwa wanamsubiria amewasili. Huku akina Ernest nao waliweza kupaki gari lao kwa mbali kidogo, ambapo kuliwafanya walinzi waliokuwa kwenye godani lile wasiweze kuwaona. Haraka sana walishuka na kuanza taratibu kusogea kule, huku wakitembea kwa kujificha sana wasiweze kuonekana mapema. Albert aliweza kufika pale na walinzi wakafanya kazi yao ya kumsachi kuhakikisha kwamba mtu huyo hana silaha yote ile. Walimpekua kwa umakini sana, waliweza kumuona ana bastola aliyokuwa ameweka kiunoni, hivyo haraka sana wakaitoa na kukaa nayo wenyewe huku akizidi kumsachi. Baada ya kujihakikishia kwa hilo, walimruhusu aingie ndani. Alipita pale na kuelekea ndani. Alipofika tu alipata kuona mpenzi wake Angela akiwa yuko hoi amefungwa minyororo huku akiwa amechoka sana. Mr. Dani alipomwona tu Albert alinyanyuka na kuanza kumpigia makofi mengi sana, hali iliyomfanya Angela anyanyue uso wake baada ya kusikia makofi yale. I say, umefika muda ule ule ndio nimeupanga ufike, kuonesha kwamba unamjali sana mpenzi wako na haupo tayari kumpoteza. Safi sana. Hiyo hata mimi naipenda hiyo. Aliongea Mr. Dani na kumfanya Albert ageuke kumtizama. Kwa nini umemfunga kwa kumtesa hivyo huyu mwanamke? Aliongea Albert kwa kumtizama Mr. Dani. Huwezi kunipangia nifanye kipi kwa mtu ambaye yupo kwenye himaya yangu mimi. Na bila kufanya hivi wewe usingelifika muda huu, kitu ambacho sikutaka kitokee. Nimefanya kile kitu ambacho kinaweza kukusukuma ukafika sehemu kwa muda mwafaka, na ndio maana umefika muda huu. Na bila kupoteza muda naomba unipatie kile ambacho nilikuwa nimekuagiza uniletee. Alisema Mr. Dani huku akinyosha mkono wake wa kuume kutaka kupokea. Albert alimtizama kwa macho ya hasira sana. Siwezi kupatia kitu ninachokitaka hadi unihakikishie kwamba Angela yupo kwenye usalama na niwe na uhakika na wa kuondoka naye. Unahitaji kitu angali bado umemshikilia mtu wangu? Hiyo sio biashara. Mfungue mwanamke nikupe kitu unachokitaka nami nimchukue mtu wangu. Alisema Albert akiwa anajiamini kwa kile alichokuwa anakisema. Maneno yale yalimfanya Balo aliyekuwa pembeni akumbuke maneno hayo hayo ndiyo aliyoyatumia Albert kipindi kile akiwa upande wa Mr. Alex pindi alipokuwa amemkamata Jennifer na Oscar wakimning'iniza juu ya ghorofa. Alitabasamu kidogo huku Mr. Dan akigeuka na kumwangalia. Baro aliitikia kuonesha kwamba hakuna shida. Alisogea hadi pale alipo na kuanza kumfungua minyororo ile huku akimtizama Baro ambaye naye alikuwa akimwangalia akiwa anafungua ile minyororo. Kwa nini umekuja huku Albert? Ungeniacha tu afanye anachokitaka kuliko hata kuwapa hiyo freshi. Aliongea Angela baada ya kuona Albert ametii kile alichokomesha Mr. Dani na ni wazi kwamba amekubali kubadilishana naye. Angela, wewe ni muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Siwezi kukuacha kwenye matatizo kisa mali. Wacha tu tuikamilishe ili alafu tuanze maisha mapya. Aliongea Albert akiwa anamtizama mpenzi wake akiwa anafunguliwa ile minyororo na Baro. Angela alijisikia vibaya sana kuona kila kitu chake kinaenda kwenye mikono ya Mr. Dan. Nakuchukia sana wewe mtu. Nakuchukia. Aliongea Angela kwa hasira sana na kumfanya Mr. Dan abaki kutabasamu tu. Huku nje wakina Allen baada ya kufika kwenye godown lile wakaanza kuwanyemelea taratibu kabisa walinzi wa pale nje. Walipowafikia kwa nyuma bila kupoteza hatua yoyote ile, walipeleka mikono yao shingoni mwa watu wao na kwa haraka sana wakawanyonga. Waliwashika na kuwashusha chini taratibu kabisa na hawakutaka kelele yote ile isikike. Walizidi kusonga huku wakiwa wanapunguza baadhi ya walinzi hao wa Mr. Dani. Kule ndani Mr. Dani baada ya kuona Baro amemfungulia Angela na kuanza kusogea naye hadi pale walipokuwa, aligeuka na kumtizama Albert. Haya, nimekamilisha zoezi ambalo umelitaka wewe tulifanye kwa mpenzi wako. Ni zamu yako sasa ufanye kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji ukifanye. Alisema Mr. Dan na kumfanya Albert aingize mkono mfukoni na kutoa flash kisha akampatia Mr. Dan mkononi mwake. Alipopokea tu akarudi nyuma hatua kadhaa na kuelekea kwenye meza yake na kuichomeka ile flash. Muda huo Baro akatoa bastola kumwekea Angela kichwani, kitu kilichomfanya Albert ashangae. Mbona unataka kuharibu utaratibu? Aliuliza Albert huku akimtazama Baro aliyekuwa makini na kazi yake. Sitaruhusu ufanye jambo lako uliotumia kwa Mr. Alex kipindi kile. Nipo serious na kazi yangu kwa sasa. Alisema Baro akionyesha kweli yupo makini. Mr. Dani alitazama ile flash na alipoifungua akapata kuona kweli vitu vingi ambavyo alikuwa akivisubiri muda mrefu sana. Aliacha tabasamu mwanana kabisa baada ya kuona amefanikiwa kile alichokuwa anakitegemea.
Alichomoa ile flash na kuweka mfukoni mwake, kisha akasogea pale aliposema Baro, akatoa bastora. Siku zote ili uishi kwa amani, lazima adui zako wawe mbali kabisa na maisha unayoishi wewe, na kwenda kuishi maisha mapya kabisa. Sasa sitapenda kuona adui zangu wakiwa wanaishi. We msichana, umedhihirisha kunichukia wazi wazi, na eti kama nikikupa nafasi ya kuishi tena hapa katika hii dunia, unaweza kunipa tabu kwa siku za mbele, kitu ambacho sitaki kabisa kitokee. Yaani bora nikumalize tu nijue moja kuwa umemfuata baba yako. Alisema Mr. Dan na kumfanya hata Albert ashangae. Mbona sikuelewi Mr. Dan? Tumepanga nini na unafanya nini sasa? Nimekuletea hiyo flash ili niweze kuondoka na mpenzi wangu. Hilo swala lingine linatokea wapi tena? Kijana, nilikwambia tokea awali kwamba ukiwa katika himaya yangu huwezi kunipangia kitu cha kufanya. Mimi sio mpumbavu wa kuacha tu muendelee kuishi wakati mna kisasi na mimi. Siwezi kuacha mkiwa hai leo, lazima niwamalize tu. Alisema Mr. Dan, na ghafla akasikia milio ya risasi ikilindima ndani ya jengo hilo, aliyomfanya bado atambue kwamba ni Albert ndiye aliyefanya hili swala na ni wazi kwamba wenzake ameweza kuja nao. Bwana Dani kusikia vile alishtuka na kuona hakuna usalama tena ndani ya eneo hilo. Na kwa kuwa alikuwa amepata kitu alichokuwa anakitaka, akaona aanze kutafuta ustaarabu wa kuondoka pale. Tuondoke na huyo msichana, hakuna kumwacha, alisema Mr. Dani akimweleza Balo ambaye alitii kile alichokuwa ameambiwa. Akampiga risasi ya bega Albert na kumfanya aende chini huku akitoa sauti ya maumivu. Angela kuona vile akaanza kufurukuta akimlilia mpenzi wake, lakini alikuwa kwenye mikono ya Baro, hakuweza kuleta shida yote ile. Wakaanza kutafuta njia ya kutokea. Huku kwa kina Allen ilikuwa ni kurushiana risasi tu na wale walinzi waliokuwa wametapakaa kila sehemu wakiwa wako makini sana katika kazi yao. Oscar na Ernest walipata upenyo wa kuzidi kusonga ndani zaidi, na walipofika eneo la tukio waliweza kumwona Albert akiwa yuko chini amepigwa risasi. Haraka walisogea hadi pale na kuona risasi moja ikiwa imezama begani mwa Albert. Wahini wamepita nyuma, wanataka kuondoka na Angel, aliongea Albert akiwa ni mwenye maumivu makali sana. Ilibidi hata Oscar atoke mbio mbio kurudi nyuma baada ya kuambiwa kwamba watu hao wanaelekea nje kutaka kuondoka. Ernest alianza kumnyanyua kaka yake pale chini na kumsaidia kumshika kutoka na eneo hilo. Otieno alikuwa ni hodari sana kutumia bastola mbili kwa wakati mmoja akimimina risasi mfululizo zilizokuwa zinawapukutisha walinzi wengi sana. Utaalamu ule ulimfanya Johnson pamoja na Eddie wanyoshe dole gumba kumkubali kwa utaalamu huo. Kwa kina Baro akiwa amemtia kabali Angela, huku akiwa amemshika bastola, walikuwa wakizidi kutoka nje kuelekea nje kabisa baada ya kuona hali imekuwa mbaya. Hadi walipokaribia kwenye gari lao walisogea na kushangaa tairi zikiwa zimepigwa shabaha zote, gari likiwa limelala pale pale, matairi yote yametobolewa. Waligeuka na kutazama aliyefanya hivyo na kuona kwamba ni Oscar akiwa anakuja kwa spidi, huku akiendelea kufyatua risasi na wakina Baro wakainama na kutafuta sehemu za kujificha. Nao wakaanza kurudisha mashambulizi kwa Oscar aliyejibanza sehemu. Huku ndani wakina Aren walikuwa wakiendelea kuwapunguza tu wale walinzi waliokuwa kwa sehemu wamejificha. Ilibidi Eddie na Johnson wazunguke upande wa pili kuwapitia, huku Aren na Simon wakiwa wanaendelea kuwapumbaza tu wale walinzi. Walipofika kwa nyuma kule, Eddie na Johnson wakapata kuwaona vizuri sasa wakiwa wamejificha sehemu pamoja. Walianza kumimina risasi mfululizo, hali iliyowafanya wale walinzi wageuke kwa upande wa pili kujitetea, lakini haikuweza kusaidia, maana walikuwa wamewapa nafasi Simon na Aren wazidi kuwashambulia na kujikuta wote wanapoteza maisha pale pale. Simon alipiga kelele za furaha kuona kikosi chote kile wamekisambaratisha. Ilibidi Johnson aelekee mbele na kupata kumwona Ernest akiwa anamkokota Albert. Ilibidi wasaidiane kumtembeza mwenzao huyo aliyekuwa amepigwa na risasi. Huko nje naona zinalia risasi, hebu twendeni huko, alisema Aren na kuongoza njia. Wakina Otieno na Simon wakafuata nyuma. Hata walipofika wakapata kuona Baro na Mr. Dan wakiwa wanashambuliana na Oscar aliyekuwa amejibanza sehemu baada ya hasira yake kuisha. Walisogea wanaume na kuanza kumpa sapoti mwenzao, hali iliyowafanya wakina Baro washangae kuona wanaelemewa sasa. Ikabidi watengane mtu na bosi wake na kila mmoja akae upande wake ili waweze kudhibiti kundi hilo. Baro muda wote alikuwa amemkamata Angela kisawasawa, hali iliyopelekea Angela kujiongeza baada ya kuona anaweza kufa kwa kupigwa kabari.
Alimng'ata Baro na kumfanya aachie mkono huku akipiga kelele za maumivu, na muda huo Simon akapiga shabaha ile bastola ya Baro ikapata kudondoka chini huku Angela akichoropoka na kukimbia. Haraka Simon alisogea mpaka pale alipo Baro na kumwekea bastola kichwani, akatulia kimya huku kila mtu akihema. Oscar alivyoona vile naye haraka akatoka pale alipojificha na kukimbilia pale alipo Simon. Baro kwa wepesi wa hali ya juu sana akampokonya Simon ile bastola na kuikamata yeye. Bila kusubiri akaanza kufyatua risasi, lakini ilikuwa imeshaisha, hakukuwa na risasi hata moja. Ikawa ni afadhali kwa Simon ambaye muda huo huo alimrukia teke la tumbo Baro, ambaye bila kusubiri akaanza kufyatua risasi, lakini zilikuwa zimeisha. Ikawa ni afadhali kwa Simon ambaye muda huo alimrukia teke la tumbo Baro, ambaye alirudi nyuma baada ya kupokea kipigo hicho. Alifuta tumbo lake kana kwamba hajapata maumivu yoyote yale. Oscar alisogea pale na kuungana na Simon, wakasimama tayari kwa ajili ya mapambano. Baro alitabasamu tu kwa kujiamini na kuwafuata na kuanza kuwarukia mateke na ngumi akiwa anakwepa tu na kuzuia ngumi nyingine alizokuwa akirushiwa yeye. Alimvizia Simoni na kumrushia ngumi ya pua, kijana huyo akadondoka chini na kushika pua yake ikiwa inachuruzika na damu kutoka kwenye tundu mbili za pua. Wakabaki wamesimama wawili tu, Oscar na Baro, kila mtu akiwa anatweta kwa jasho usoni. Hasira za kupigwa risasi mpenzi wake Jennifer zilimfanya Oscar akaze kutokubali kuzidiwa na Baro ambaye alionekana kujazia mwili wake kisawasawa. Alisogea na kuanza kurusha mateke mfululizo huku Oscar akiwa anayazuia japo yalikuwa ni mazito kweli kweli. Alimvizia kuona amejisahau akampiga ngumi moja ya kidevu hadi Baro akarudi nyuma huku akiwa ameshika kidevu chake ambacho kilisogea upande kidogo. Hasira zilimpanda Baro akawa anakuja mzima mzima huku akiwa na moto wa kupambana na kuweza kumshambulia Oscar kwa kupigwa ngumi kadha wa kadha zilizomfanya aende chini. Baro alipiga kelele kwa midadi aliyokuwa nayo akimtaka Oscar anyanyuke huku akiwa anaonekana kuugulia maumivu pale chini pamoja na mwenzake Simoni. Baro alisogea pale na kuanza kuwapiga mateke ya tumbo wote wawili akiwazidishia kwa maumivu, na ghafla alitokea mtaalamu Otieno aliyemrukia teke la mgongoni Baro akadondokea uso kwa mbele. Alinyanyuka kumtizama Otieno akiwa anacheza miguu yake hata akiwa hatulii. Bwana bwana bwana. Baro alisogea mbele kidogo na kukunja ngumi na haraka sana kaanza kumrushia Otieno ngumi mfululizo, lakini hazikuwa na madhara kwake. Alikuwa akizipangua tu huku akimtazama jinsi anavyokuja. Alipiga msamba chini na kupiga ngumi moja kwenye sehemu za siri za Baro na kumfanya adondoke chini na kujikunyata akilia huku mikono yote ikiwa ipo sehemu hiyo. Bila huruma Otieno alisogea na kumkalia akaanza kumpiga usoni ngumi mfululizo zisizokuwa na idadi, kitu kilichomfanya hata Oscar apate nguvu ya kunyanyuka na kusogea naye pale pale. Akawa anashusha ngumi zake usoni kwa Baro ambaye damu zilikuwa zinamtoka mfululizo na mwishowe akaanza kukosa hewa ya kupumua. Alinyanyuka Oscar na kurudi nyuma hatua kadhaa na Otieno akatoka juu ya mwili wa Baro. Alikimbia Oscar na kukipiga kichwa cha Baro kama mpira, na papo hapo jina la Baro likafika tamati. Alienda chini Oscar kwa uchovu kwa kazi aliyokuwa ameifanya na kubaki akihema tu mfululizo. Huku kwa Angela alikuwa akikimbia huku akitazama nyuma, na alipofika mbele kidogo alishangaa Mr. Dani akimtokea na kumweka chini ya ulinzi. Unataka kukimbia uende wapi? Wewe unayenichukia unataka uende wapi? Alisema Mr. Dani huku akimsogelea Angela. Alibaki kunyosha mikono tu juu baada ya kuelekezwa bastora. Na muda huo huo Allen alitokea akiwa anakimbia haraka sana. Mr. Dani akamwai Angela na kumweka chini ya ulinzi huku bastola akiwa ameweka kichwani mwa Angela. Muda huo huo wakina Ernest na Eddie nao walifika eneo hilo wakiwa wamemshika Albert aliyekuwa amepigwa risasi akishuhudia mpenzi wake akiwa amewekewa bastora. Mkileta ujanja ujanja hapa na fyatua risasi nazama kichwani humu. Hebu tulieni hapo hapo mlipo. Aliongea Mr. Dani akiwa anahema kwa kupaniki sana. Alitazama pembeni na kuona kuna gari ambalo alikuja nalo Albert likiwa limepaki. Wefara, hebu rusha funguo yako ya gari hapa. Aliongea Mr. Dani akimtazama Albert. Naomba usifanye. Rusha funguo nitampiga shabaha huyo. Aliongea kwa ukali sana Mr. Dani huku Angela akiwa anatemeka tu huku akiwa hana jinsi. Ikabidi Ernest aingize mkono wake kwenye mfuko wa kaka yake na kutoa ufunguo, akamrushia Mr. Dani akaikamata. Taratibu akaanza kurudi nyuma nyuma na Angela kulisogelea ile gari huku Akiwanyoshea bastola akina Allen wasimsogelee. Alipofika akafungua na kumwachia Angela akimwamuru arudi nyuma hatua kadhaa, naye akafanya hivyo. Eddie akataka kufanya kitu lakini Allen akamzuia. Hali ile iliwafanya hata wakina Ernest washangae. Walishuhudia kuona Mr. Dan akipanda kwenye gari na kuliwasha huku akiwa anamnyoshea bastola Angela, na muda huo huo alifyatua risasi ikaenda kwa Angela ambaye kwa umahiri aligeuka haraka sana na kwa bahati ikampiga tu kwenye mkono na akaenda chini. Mr. Dan kuona vile hakutaka tena kukaa, alikanyaga mafuta kuondoka eneo lile. Wakina Ernest walikimbia wakipiga risasi kwenye gari lile lakini haikusaidia. Haraka sana wakamsogelea Angela na kuona risasi imetua mkononi mwake. Sasa bora ulikuwa unamzuia Eddie asifanye lolote lile hadi mtu ameondoka, alisema Ernest kwa ukali akimtizama Aren. Alishangaa kuona Aren anatoa mfukoni remote huku akiwa anatazama ile gari alilopanda Mr. Dani. Niliweka dhamiri kwamba nitammaliza tu huyu mtu na leo alifanikisha hili, alisema Aren na wenzake wakatazama akiwa ameshika remote. Alinyosha mkono wake kulielekea ile gari, aliminya kitufe cha remote na ghafla ile gari la Mr. Dani likafunga breki. Hata yeye mle ndani alishangaa kuona gari likijiloki milango. Akaanza kusikia kama saa ikiwa inahesabu sekunde, akawa anatafuta ni nini hicho. Aliinama kwa chini na kumfanya ahamaki kuliona ni bomu. Alipiga kelele kutaka kufungua milango lakini haikuweza kufunguka na ghafla bomu hilo likalipuka. Wakina Ernest kule walipo wakaanza kuona gari ile ikisambaratika na kila mmoja akapata kuona kuwa huo ndo ulikuwa mwisho wa Mr. Dan. Walimtazama Aren na kubaki wakicheka tu kwa jinsi alivyokuwa amefanikisha zoezi hilo. Huyu Aren naye karibu mipango, si angefunga tu ile gari na breki vile afu ende akamshika jamaa mnyanyasa kama alivyomnyanyasa Mr. Alex. Sana mwache jamaa anakufa kibosi kabisa namna hiyo. Kafeli kweli kweli Mr. Alex. Au ndo story inaisha nini? Hebu ya tuone. Tuone kama kweli inaisha au vipi. Walikusanyana wote na baada ya kukamilisha hilo wakaingia kwenye usafiri na safari kaanza kurudi mjini Los Angeles, huku Ernest akimpa taarifa Daktari Raymond kuwa kuna wenzao wengine wamejeruhiwa. Taarifa hiyo iliendana na taarifa ya afya ya Jennifer kuwa anaendelea vyema kabisa, jambo ambalo lilimfanya Oscar apate faraja kusikia hivyo. Kila mtu roho yake ilipata kutulia baada ya mambo yote kuyaweka sawa. Baada ya miezi miwili nchini Brazil, alionekana Jose akiwa zake anaendelea na biashara zake za kuendesha taksi akiwa ni dereva taksi. Siku hiyo alipata mteja kutoka uwanja wa ndege akihitaji kupelekwa Rio de Janeiro. Alimpakia mtu huyo alionekana kuficha uso wake kwa kitambaa. Jose akawa anachungulia tu kupitia kioo cha mbele kwa dereva na kubaki kuwa makini, maana watu kama hao waga ni watu wabaya. Safari iliendelea kila mtu akiwa kimya. Alielekezwa tu njia ya kupita hadi kufika abiria huyo alipokuwa anataka afike. Ajabu, kila alipokuwa akitazama mitaani njia ambayo inaelekea nyumbani kwake anapoishi kwa sasa. Hali ile ilimuogopesha hasa alipokuwa anamwangalia mtu yule aliyempakia alikuwa haeleweki. Aliandaa panga lake lilokuwa chini ya siti na kulisogeza vizuri. Simama hapo kwenye hiyo nyumba hapo ya kwanza, alisema yule mteja na kumfanya Jose moyo wake mdunde kuona amesimama nyumbani kwake kabisa. Yule abiria alitoa noti na kumpatia Jose ambaye alibaki tu kumtizama. Nishafika, unaweza kwenda, alisema yule abiria na kushuka. Jose akakamata panga lake na kushuka taratibu kabisa. Yule mtu alitazama ile nyumba ambayo ni ya Jose kisha akaanza kupiga hatua kusogea mle ndani. Hapo ndipo Jose alishindwa kuvumilia baada ya kujua labda familia yake itakuwa matatizoni. Alisogea na kumrukia yule mtu ambaye alikuwa makini sana, akakwepa, wakawa wanatazamana huko sura yule mtu akiificha. Aliweka sawa panga lake Jose na kukimbia kwa yule mtu kutaka kumkita na panga, lakini ghafla yule jamaa akafungua sura yake na kukwepa panga lile. Alibaki akicheka sana na kumfanya Jose mwenyewe ashangae. Amini kama alikuwa ni kaka yake Allen ndiye aliyekuwa amemfanyia kituko kama hicho, akiwa anamweka roho juu juu. Walisogeleana ndugu hao wawili na kukumbatiana kwa furaha sana baada ya muda mrefu kutokuweza kuonana. Alikaribishwa ndani Allen na kukutana shemeji yake pamoja na watoto wa mdogo wake, akawabeba, basi ikawa ni furaha kweli kweli. Baada ya muda walikaa, Allen akatoa mabunda ya pesa na kumkabidhi mdogo wake. Sasa hii ndio zawadi ambayo amekupa Albert. Ni baada ya kufanikiwa kumpata mpenzi wake Angela na kuweza kurudisha mali zao zote. Sasa wameenda kuishi nchini Tanzania na kuanza maisha mapya kabisa huko, alisema Allen. Da, ese Mungu awalinde sana kwenye maisha yao. Nawashukuru sana. Hena vipi na vipi, lakini wote wapo wazima?
Aliuliza Jose. Ndio, wote ni wazima. Otieno ndo mtu aliyekuwa akitafutwa na yule binti Jennifer, na sasa wamemaliza tofauti zao baada ya yule Mr. Alex kumaliza. Nao wamerudi Afrika na wote wamepewa pesa nyingi sana na Robert. Unaambiwa kwamba kwenye lile faili kulikuwa na mambo mengi sana ambayo Angela aliyaficha mule, na sasa nahisi ni mabilionea huko wanakoenda huko. Serena Ernest na wao wameenda Russia, japo wanakuja mara moja moja kuangalia biashara zao pale Marekani. Na mwisho wa mwezi wanatarajia kufunga ndoa, alisema Aren akimueleza mambo mengi sana mdogo wake. Aliamua kuanza naye maisha yake huko Brazil akiwa karibu kabisa na mdogo wake, na maisha yakawa ni furaha. Harusi ya Ernest na Sereni iliweza kufana huku kaka mtu Johnson akishiriki kikamilifu katika sherehe hiyo ambayo iliwafanya watu wengi sana ambao walikuwa wanamfahamu Sereni na Ernest wahudhurie, na iliandikwa kihistoria ndani ya nchi ya Russia na haijawahi kutokea harusi iliyokuwa ya gharama kubwa kama hiyo. Baada ya miezi kadhaa tu kupita, dalili za kushika ujauzito kwa Jennifer zilipata kuonekana akiwa na mpenzi wake Oscar ambaye walikuwa wakiishi Kenya. Ilikuwa ni furaha sana kwao baada ya taarifa hizo, hali iliyomfanya Simon aliyerudi pia kwao Kenya na kurudi kumtumikia Mungu aliwapa hongera sana kwa hatua hilo kwa amefikia, huku Otieno ambaye aliamua kurejea kwenye kazi yake ya ualimu, ingawa kiuwezo alijaliwa kuwa na biashara zake nyingine tu, na jambo hilo la mwanae wa kufikia Jennifer na mpenzi wake Oscar alipata kuona ni faraja sana kwa wawili hao waliokuwa wamekutana kwenye mishemishe tu za hatari sana hadi kufikia kuamua kuwa wapenzi. Aliwapa baraka tele za kuishi kwa amani siku zote za maisha yao. Huku kwa Albert alikuwa akiishi na Angela pamoja maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Waliweza kumsaidia kijana Eddie na kumweka kuwa dereva wa Angela popote pale atakapoenda, maana mrembo huyo bado alikuwa ni mgeni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na maisha yaliendelea. Mpaka hapo sina la ziada. Nadhani nisha kushukuru tangu mwanzo kabisa mwa episode hii, lakini pia basi ni kushukuru kwa kuwa umemaliza hata episode ya mwisho kabisa mpaka hapa. Mimi director Owen, heshima kwa Jafari Mpole. Aliyejifunza amejifunza kupitia Eddie na watu wengine wengi kama Mr. Alex na Bwana Dani, lakini pia aliyeburudika ameburudika. Mimi na wewe tukutane tena katika simulizi ijayo kutokea hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, kwa sababu hapa ni mwendo wa bandika bandua. Yaani naisha hii tunaanza nyingine. Unataka kujua ni ipi? Endelea kutumia SMix app na subscribe YouTube channel Simulizi Mix, utajua mambo mengi kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix. Mpaka simulizi nyingine, ciao.